Kila mtu anayefanikiwa nyuma yake kuna madhabahu. Kila mtu anayefanikiwa nyuma yake kuna madhabahu.
Amen.
Aidha ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya kichawi ya kishetani.
Amen.
Lakini kila anayefanikiwa nyuma kuna madhabahu.
Amen.
Hakuna mtu anayefanikiwa hivi hivi bila nyuma kuwa na madhabahu.
Amen. Amen.
Ziko madhabahu za aina nyingi sana. Ziko madhabahu za aina nyingi sana. Lakini zile madhabahu zote zimegawanyika katika kundi ngapi? Mbili.
Amen.
Kuna madhabahu ya Mungu ambayo ni ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Na kuna madhabahu ya kichawi ambayo ni ya shetani mwenyewe.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna hii madhabahu ya shetani, kuna madhabahu ya kambi ya kiganga, waganga wana madhabahu yao.
Amen.
Mizimu ina madhabahu yao.
Amen.
Mapepo ina madhabahu yao.
Amen.
Wachawi wana madhabahu yao.
Amina.
Nimekuja nizipindue wapate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kama umejengewa madhabahu ya magonjwa, leo ile madhabahu inang'oka toka kwa jina la Yesu. Kuna watu wamejengewa madhabahu ya umaskini, amewekwa kwenye madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kukataliwa. Leo ile madhabahu inapasuka vipande vipande kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Unaweza ukafeli ni kwa sababu wamekuweka nyuma ya madhabahu ambayo sio sahihi kwako.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina. Unaweza ukafeli kwa sababu ulipo sio mahali pako.
Amen.
Wewe unaenda kwa mganga, lakini kwa mganga sio fungu lako.
Amen.
Fungu lako wewe ni wa Mungu. Sema amina.
Amina.
Nenda kwa Mungu na utabarikiwa kwa jina la Yesu. Lakini leo natangaza hali ya hatari. Kama kuna mganga ameshona matatizo kwako, yale matatizo yachanike akampate mwenyewe kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapitia shida ni kwa sababu kuna kabibi fulani kamekaa vichakani, kalisema huyu hatafanikiwa.
Amen.
Leo kapinduliwa kwa jina la Yesu. Inaonekana ni kashangazi tu kana matege kalisema hazai huyu hazai, na wewe kweli haujazaa. Ile kauli yake ende mpige mwenyewe kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Sema kila mchawi aliyeleta matatizo, sema yale matatizo yapinduke yakampiga mwenyewe, Alafu sema kufa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Kila mchawi Yale matatizo Yakampiga mwenyewe.
Piga na makofi mengi tena. Kuna madhabahu ya umaskini.
Amen.
Ukidumu kwenye ile madhabahu ya umaskini hauwezi kutajirika.
Amen.
Iangalie familia yako imeelekezwa wapi.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nani kwenye familia yenu aliwahi kupataga pesa nyingi akawa tajiri? Usiende mbali, anzia babu mzaa babu mzaa baba.
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Babu mzaa babu mzaa baba.
Amen.
Au unaweza ukawaelezea hapo. Sema amina.
Amen.
Waliwahi kujengaga nyumba ya maana? Waliwahi kumiliki gari la maana? Waliwahi kuwa na fedha za maana? Mpo kwenye madhabahu ya umaskini na kutoa pale kwa jina la Yesu. Ndio maana sasa hivi ukimwona mtu anaendesha gari nzuri utasikia ni Freemason huyo. Anaingia Freemason. Hapana.
Amen.
Ni nyie hampo kwenye orodha ya fedha. Sema amina.
Amen.
Hizi fedha tumeumbiwa sisi watakatifu.
Amen.
Leo nakuachilia baraka, pokea neno kamiliki kwa jina la Yesu. Umaskini pia ni madhabahu iko nyuma yake. Kuna madhabahu ya umaskini. Kuna watu ni maskini kwa sababu wako chini ya madhabahu ya nini? Ya umaskini.
Amen.
Kila anapojitahidi kuinuka ile madhabahu inamvuta nyuma.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Anasema nataka ninunue kiwanja, Anaanza kuwekeza hela za kiwanja, Anaweka, anaweka, zikikaribia kufika matatizo anaingia pale pale.
Ndio. Amen. Amen.
Yakiinuka matatizo, washangazi hela zote zimeisha.
Amen.
Jiulize, kwa nini ukiwa hauna pesa shida hazitokei?
Amen.
Nimekuja nikutoe pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja nikutoe pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukijengewa madhabahu ya magonjwa, kila siku magonjwa yatakuandama.
Ndio.
Utatibu ugonjwa huu, ukipona kesho unaibuka ugonjwa mwingine.
Amina.
Utamtibia mtoto, akipona kesho ataumwa mama, kesho ataumwa baba.
Amen. Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiwekwa kwenye madhabahu ya madeni, kila siku utadaiwa wewe.
Ndio. Amina.
Utakopa hapa ili ukalipe pale.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiwekwa kwenye madhabahu ya umaskini, wewe na watoto wako hamtafanikiwa.
Ndio.
Nimekuja nikutoe pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna namna unaweza ukafanikiwa kama kuna madhabahu ya kichawi inaishi ndani yako. Lakini leo namtuma malaika akutoe pale kwa jina la Yesu. Na ile madhabahu ivunje vunje sasa hivi.
Amina.
Jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Inawezekana umekuwa maskini kwa sababu kuna mtu amekamata maisha yako. Leo mikono yake inakatika kwa jina la Yesu. Sitaki kujua umefungwa mara ngapi, umezuiliwa mara ngapi, umeteseka mara ngapi. Leo nafyeka ile mikono ya wachawi kuachia kwa jina la Yesu. Unawezekana unapitia umaskini ni kwa sababu tu, ni kwa sababu tu kuna mtu amekushikilia.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu mjini wanafanikiwa, hawakustahili kufanikiwa.
Ndio. Amen.
Wamenyang'anya nyota za watu ndani ya familia.
Ndio.
Wale wengine wanafilisika, wao wanafanikiwa.
Amen.
Leo anayefanikiwa kwa nyota yako akafilisike mara saba. Kuna watu wanaumwa, kumbe ule ugonjwa ni mitego ya watu. Yaani wao wanavyoumwa, mwingine anafanikiwa kule.
Amen.
Leo naamuru akaumwa yeye mara saba kwa jina la Yesu. Kuna mtu anamiliki ndoa, sema kweli hakustahili ile ndoa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Amenyang'anya mme wa mwenzake.
Amen.
Unakuta kabinti kamekaa tu na kenyewe ni kazuri sura na akaolewi.
Amen.
Aliyenyang'anya haki yako apigwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliyekutesa apigwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo ninaivuta nyota yako, sema njoo kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyekutamkia mabaya, yale mabaya saba yakaote kwake kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatembea barabarani wametegewa mitego.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Akikanyaga wanaokota nyayo, wanaenda kumfunga.
Amen. Amen.
Akikaa wanafunga maneno ajabu ajabu. Leo na atawanya akafungwa wao kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, geuza na sema na geuza na geuza na geuza. Sema kila adui. Sema kila adui. Kila adui aliyenifunga anafungwa yeye kwa jina la Yesu. Alafu sema na mtawanya apotee.
Apotee kwa jina la
Piga na kelele nyingi za shangwe kwa jina la Yesu. Ninaenda kuzihukumu madhabahu za kichawi. Aliyekufunga madhabahu ya kichawi ipasuke utoke kwa jina la Yesu. Aliyekufungia magonjwa unatoka kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Angalia mikono yako.
Amen.
Iangalie mikono yako. Lini imekamata hela na ikakaa? Lini imekamata hela na ikakaa? Nani anayezuia usishike pesa? Leo namtafuta ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu. Namtafuta ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Na anapatikana hapa, sema amina. Piga na makofi mengi kabisa. Unisikilize kwa makini.
Amen.
Usipotoka kwenye vifungo alivyokufunga adui yako, hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Amen.
Adui anaweza akakuwekea shimo, akakudumbukiza mle na usitoke.
Amen. Amen.
Kila siku ni mabaya tu.
Amen. Amen.
Leo unatoka pale kwa jina la Yesu.
Amina.